Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtazamaji mpendwa wa channel yetu Kauthar TV 24 Hours, hapa tukiwa katika ofisi yetu ya Kauthar Ruqya Center, ofisi ambayo kwamba inashughulikia magonjwa mbalimbali yanayotokamana na uchawi na mashetani wa kijini. Leo tuko na ndugu yetu ambaye ametembelea hapa kwa baadhi ya mashakili yake, na kwa neema ya Allah tabaraka wa taala akaweza kukubali kuingia katika dini ya Allah ambayo ni Uislamu, baada ya kwamba yeye hakuwa Muislamu, lakini kutokana na mazungumzo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia taufiki kutoka kifuani mwake ya kuweza kukumbatia Uislamu. Na ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Kwa majina labda unaitwa nani kabla tuendelee mbele?
Kwa majina anaitwa Mumba Siria Kiponda.
Mumba
Siria Kiponda.
Siria Kiponda.
Kiponda.
Naam, haya ndio majina yake ambayo kwamba anaitwa nayo na ni majina alikuwa na wazazi wake akiitwa Mumba Siria Kiponda. Naam, labda unatoka maeneo ya wapi kabla ya kufika hapa?
Maeneo ninayotoka, ninatoka maeneo ya Samburu, Silaloni, Chanzou, Chengoni sublocation.
Ndio. Chanzou kumekutaja ndiko nimefika Samburu. Tumekaa Samburu ya Chanzou takriban siku 7.
Samburu ya Chanzou.
Samburu ya Chanzou ndio.
Hiyo ndio kwetu.
Huko tumefika huko kwa njia hizi hizi za kukutana ndugu zetu ambao kwamba wametaabika kwa magonjwa ya shetani na uchawi. Na karibu sana katika ofisi yetu hii, na tuna furaha kwamba umekubali kuingia katika Uislamu ambao ni dini ya Mwenyezi Mungu. Kama nilivyokueleza awali ya kwamba Uislamu maana yake ni kusalimu amri kwa Allah tabaraka wa taala, kwa Mwenyezi Mungu, kufuata aliyotuamrisha Mola na kuepuka aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kabla tuchelewesha wakati, nafikiri tutatamka tena upya maneno yale ya kuingia kwenye Uislamu, kisha tutaendelea na maneno kidogo, alafu tutaachana inshallah. Naam, angalia upande wako, inua kidole chako hiki cha mkono wa kulia, sema ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nashuhudia,
Nashuhudia,
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia na kukiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ninashuhudia na kukiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu.
na Isa mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala mwana wa Mungu.
Naam, maneno haya mtu akishatamka huwa ameingia kwenye mzunguko ama mduara au jengo la Uislamu.
Naam.
Kwenye jengo huwa kuna vitu pale ndani, kuna masofa, kuna jikoni, kuna sitting room, kuna vyumbani, kuna TV, kuna maredio, sijui kuna nini ndani ya nyumba. Kwa huwa kuna vitu na vitu vile lazima mpaka tuvijue matumizi yake. Uweze kuchukua tu blender watu ukiwasha pale hapo kuzima unawasha. Au mengi hapa tayari bofa bofa hizi button za hii mashine.
Hata hujui zaidi.
Hata hujui hii inamaanisha nini, hii ya nini wala hii ya nini, wabofa bofa. Kwa Uislamu ukishaingia ndani kuna vitu utakiwa kuvijua. Ndio pale nimekwambia ule msikiti wa karibu yako unapoishi itakuwa ukifika jioni kutoka kazini saa mbili mbili hiyo utaongea na yule mama wa pale, mwalimu wa pale, bana, imeenda silimu juzi au jana au hata leo, bana, na silimu leo mimi mida saa tano tano, sawa bana, kuelekea saa 6, sijui chochote ndani ya hii nyumba ya Uislamu, naomba nifundishe dini ya Mungu. Ushaona, atakufundisha vitu kidogo kidogo, mwisho utapata nyumba imejaa.
Kama vile nyumba, mara kuja na kibakuli, mara sahani, mara fagio, mara kibaba cha taka, mwisho nyumba ifanya nini?
Ushaeka Imejaa. Yaani ni ya kwamba ushajua yote yote.
Imejaa. Ushajua yote. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini huwezi kwamba watu umerent leo nyumba alafu unakwenda shopping ya kila kitu.
Lazima kuna vitu lazima
Huwezi timiza kila kitu siku moja.
huwezi timiza kila kitu.
Dini ya Uislamu ni maisha ya mwanadamu kamili. Kuna namna ya kwenda chooni, kuna namna ya kutoka chooni, kuna mafunzo ya kulala, kuna mafunzo ukiamka, kuna mafunzo ya kuoga. Ushaona? Kwa hivyo kila kitu kina mafundisho yake, mpaka kula tumefundishwa kwamba ukitaka kula bana, unakaa kikao hivi, ukinywa maji unakunywa maji namna hii, haifai kunywa namna hii, haifai kula namna hii, vyakuliwa ni hivi, visivyoliwa ni
Hivi.
yote yako ndani ya nini? Ya Uislamu. Huwezi kujua vyote leo, utambua kidogo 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 kwamba hiki Mwenyezi Mungu amesema hivi, mwalimu wetu ambaye ni Muhammad amesema hivi.
Huwezi jua vyote.
Kwa hiyo tunapita na barabara hii. Leo umeambiwa ile, kesho hili, mara msikitini, mara kwenda kukutana huyu, mambo yanabadilika. Kwa ndugu yangu, ukitoka hapa sasa hivi, ukifika nyumbani kwako, oga mwili mzima. Hata kama umeoga, unaoga kuondoa lile jasho la kabla ya Uislamu kuingia kwenye nini? Uislamu.
Kwa Uislamu.
Oga vizuri mwili mzima. Sawa ndugu yangu? Ukimaliza kuoga saa 10 ingia msikitini pale, unaswali.
Kaswali.
Ukimaliza kuswali, wewe fuata vile wewe fanya vile watu wanafanya tu. Unaona watu ukifika pale unaona watu wanaosha mikono, watia maji mdomoni, wapana kitoa, wataosha uso. Wewe unakaa pembeni kwa wachunguza mtu tu, unamfuatilizia mtu. Ama unamwambia mtu bana, sikiza, hicho tunachokifanya mimi mwenzako na sehemu leo. Naomba uende pole pole, mimi nikufuatilie nyuma. Tunaanza vipi? Hakuna Muislamu atakataa kukwambia. Na hakuna malipo.
Hakuna.
Sio kwamba ati ngoja nikufundishe 50 hapo.
Ni ile tu, ni ile kwenye dini, Yani ni mmoja wao.
Kwenye dini. Yeyote ambaye utampata pale msikitini pale. Bana, mimi nimeingia Uislamu leo, ni mgeni. Naomba tuende pale watu wanapoosha mikono na miguu pale, ukanielekeze. Ushaona? Atakuelekeza taratibu. Siku ya kwanza, siku ndani ya wiki hujashika hizo.
Utakuwa umeshika.
Utakuwa umeshika. Na dini ya Uislamu, fuata mafundisho, usiangalie watu. Fuata nini?
Mafundisho.
Mafundisho kadri tutakavyoweza. Kwa hiyo inshallah tutakomea hapa. Mwenyezi Mungu akujalie imani iliyokaa kwenye moyo, wala sio imani iliyokuja kwenye ulimi.
Asante.
Tukisema imani iliyokaa kwenye moyo, bi maana kama nilivyokuambia pale mwanzo, hakuna lolote ambalo kwamba litakutoa kwenye Uislamu huu, ima jepesi au zito. Sawa, hii matatizo au furaha. Kuna watu waacha dini wakati wamefurahia, yani wana furaha, neema zikija watu wanamwacha Mungu, wanafanya makosa. Kuna wengine wanafanya makosa wakati wa shida. Bwana, matatizo niliokuwa nayo nimezunguka sana bwana, inabidi bwana, inabidi bwana. Kuanzia leo maadamu kwa Muislamu usiende tena kwa waganga, usiende kupigiwa tena ramli zile ulizosema, kuangaliziwa. Ukiona kuna matatizo hospitali yameshindikana, tafuta mwalimu akusomee Qur'an kama vile ulivyoelekezwa hapo. Tena na jina mpaka la mtaa, nenda New York kwenye nyumba ya Boston. New York ni hapa, Boston ni hii nyumba. Ustadhi Jumaa ule mtafuta ndio mimi. Lakini jina ambalo natumia naitwa Abu Hasanati. Lakini jina la babangu na mamangu alioniita ni Juma Hassan Juma Zani. Sawa ndugu yangu? Kwa karibu kwenye Uislamu. Watu wa Samburu bado ni Coast, watu wa Coast namba kubwa ni Waislamu. Shaona? Karibu ni Uislamu, ni dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ambayo kwamba haina tabu.
Asante.
Haina nini?
Haina tabu.
Unafata vitu vyepesi, vitu ambavyo kwamba havichokeshi. Na wallahi ukiipenda kwenye moyo wako utahisi maisha ya furaha sana. Inaweza kuwa huja kunywa chai lakini moyo una amani, kwa sababu ya ule Uislamu wako.
Una furaha
Hivi tunavyoongea, si tunaongea hapa kutoka asubuhi mpaka sasa hivi sijatia kitu mdomoni, sita mala maji, si chochote. Kuna ndizi hizi hapa nimenunua, lakini kutoka mara akiingia natoka huko pia nimeshindwa kula hizi ndizi. Kwa sababu alivyotoka yule mwanamke hapa, umeingia wewe. Kabla yule ambaye ametoka kabla yako kuna mwingine. Karibu bwana.
Asante. Asante.
Mimi nabaki na hii na hii moja.
Asante. Asante.
Nimezoea kusema baada sijakula kitu, lakini acha nikifika ofisini kwangu nitakula ndizi nikunywe maji.
Asante.
Baada ya swala nitakula chakula.
Asante.
Lakini mtu akiniona asajua jamaa amekunywa chai hata na furaha huyu.
Yote nini? Kwa sababu siwezi sema niache kanywa chai wakati najua ndugu yangu amenitembelea na ana matatizo.
Ni moyo wako Ah, ndio.
Bila shaka ingekuwa daktari hospitali nikwambia ngoja kidogo daktari akunywa chai.
Ah, si ndio, angekuwa na hiyo imani.
Si ndivyo? Mbona mimi nimekuweka kidogo kwa sababu kuna mwanamke atoke na wewe ufanye nini?
Uingie.
Uingie. Lakini sikwambia barasa kaa hapo nje, mimi nakunywa chai kwanza mpaka nimalize, au sionekani mpaka kitu fulani. Mimi time yote nipiga simu utaniona. So bwana haonekani mpaka 500, haonekani mpaka 1000 appointment. Hakuna appointment hapo. Njoo utasaidika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Shwana kaka bana.
Asante.
Naam, mtu akishasilimu uchagua jina zuri ambalo likitajwa hivi watu wanajua ni Muislamu. Labda katika majina yale mazuri mazuri ya Kiislamu, labda umesikia mangapi, unapenda gani?
Mimi nitakwambia ule ukweli wangu.
Ndio.
Kwa sababu ukweli unakuja na kwamba kukumbuka hapo nyuma nyuma, ambayo hiyo tuseme ni miaka ya 19, ilikuwa kitu kama 89.
Ndio.
Ambapo ulikuwa mdogo tuko umri huu hivi.
Ndio.
Tulipelekwa msikitini madrasa.
Ndio.
Chanzo Primary kuna madrasa.
Chanzo
Uliona hiyo nyumba hapo, yeye madrasa ule msikiti ule wenye pembe ya mwezi.
Huo msikiti ushaswali mara. Ndio kwamba nilikuwa karibu na ule msikiti na hiyo skuli na ule msikiti hapo. Tulikuwa karibu na hapo.
Ulikuwa karibu eh? Kuna jamaa alikuja, sijui kama mlikuwa mmekuja sababu ya huyo, kuna jamaa kulikuwa na pesa sijui za nini, sijui ikawaje ile pesa sijui ilikuwa kujenga nini. Ule mwenye alikuwa amepewa hizo pesa sijui akagongwa na gari, ule amepewa naye akawa mgonjwa mpaka ikawa sijui kama ni wewe ndio ulikuwa
Yule tulijia kwa ni mwanamke ndio mgonjwa.
Oh.
Lakini karibu na pale pale Chanzo School.
Sasa huo wakati tukaja tukaacha hiyo mambo ya kwenda madrasa, lakini yule mwalimu tayari tulikuwa tushapewa majina. Maana tulikuwa tunaenda watu wawili.
Ndio.
Yule mwenzangu alikuwa anaitwa Athman, alafu mimi yule mwalimu akanipa jina la Saidi.
Said. Sawa sawa.
Huo wakati.
Utaendelea na hilo hilo.
Mimi nitaendelea na hilo hilo tayari.
Saidi ni nzuri.
Mimi nitaendelea na hilo hilo.
Sasa utakuwa unaitwa Saidi, babako anaitwa nani?
Syria.
Saidi Syria Kiponda.
Syria. Kiponda.
Sawa sawa. Kwa jina la Uislamu ni Saidi.
Ni Saidi.
Jina la kitambulisho ni Mumba.
Mumba.
Haina shida. Sasa
Kwa sababu hiyo ni bado ilikuwa kitambo.
Ndio.
Tulienda tukaenda tukaenda, sasa unajua ilikuwa ni ule
Yaani kumaanisha kwamba sasa hivi ukikumbushwa kidogo tu
Sawa Unaona wakati kwa mdogo.
sawa. Mimi nakwambia Matatizo isiwe sababu ya kuacha dini ya Mungu wako. Kwa sababu dunia kuna leo kwa duniani, kesho unaondoka.
Na kesho.
Hata ukawa mzima kama nilivyokuambia, unaweza kuwa mzima ukafa bila sababu ya ugonjwa wala lolote.
Wala
Umekaa tu hivi na usingizi huo ukakwenda, na mgonjwa akaishi miaka na miaka kila dawa.
Ukaenda.
Kwa hivyo kuwa mgonjwa si kufa na kuwa mzima sio kuishi.
Sio kuishi.
Nafikiri nakumbuka maneno.
Hilo jambo nimelisikia. Bado sijalielewa.
Kwa matatizo yasikufanye wewe,
Hapo mpaka nikakae kwanza nifikiri.
matatizo yasikupeleke wewe kumwacha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuondoa matatizo. Cha msingi ni kufahamu tu ni barabara gani nimtafute Mungu aniondolee shida zangu. Umeelekezwa barabara hiyo, umefika hapo, yataondoka kwa uwezo wa Allah.
Asante.
Sasa ndugu yangu, isije tatizo lolote au furaha ikakutoa kwenye Uislamu wako.
Asante.
Asije mtu bana, mimi nitakupatia mshahara mkubwa, nitakuangalia ration ya chakula bana, nitaangalia watoto wako watasoma, labda na mtoto, lakini tu acha na Uislamu kwa Mkristo, ukaona huko kuna mazuri huko, ukatoroka tena, hiyo itakuwa ni hatari. Uislamu ni dini inabebwa ndani ya moyo na kusadikishwa kwa matendo
Na uamuzi.
Na uamuzi maalum. Kwa hiyo utapita na Uislamu wako kwenye raha au kwenye shida, na hakuna mtu atakayekutoa hapo mpaka kutana na Mola wako.
Asante.
Sasa ndugu yangu, wala moyo wako usiumbe yumbe.
Asante. Asante.
Sawa kaka, mimi nakutakia kila kheri na Mwenyezi Mungu atubakishe sote kwenye dini yake mpaka siku ya mwisho.
Asante. Asante, asante, asante.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mtazamaji wa channel yetu Kauthaar TV 24 hours, ndugu yetu nafikiri mnamuona na furaha na amerudi upya kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi anaitwa Saidi Syria Kinani Kiponda, lakini jina lake aliopewa huko nyuma alikiitwa Mumba.
Kiponda,
Kwa insha Allah tunamwombea Mwenyezi Mungu na sisi kujiombea nafsi zetu kwamba Allah atubakishe kwenye Uislamu mpaka mwisho wa pumzi zetu, na wale sitokee mtihani wowote wa furaha au wa majanga Ikawa ni sababu ya sisi kuacha dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante. Sasa mimi nitaenda.